Kwa jina naitwa Medi Amos Nziku. Ubunifu kutoka nimeanza ubunifu na miaka kama 6. Ndio.
Na hasa wewe umejikita kwenye nini?
Hasa hasa nimejikita kwenye ufanisi wa kutengeneza haya majiko.
Majiko ya nini?
Haya majiko ya kwa ajili ya kutumia mkaa. Ndio.
Sawa. Unatumia nini kutengeneza hayo majiko?
Haya majiko tunatumia mabati. Kutoka kwenye mabati tunapachika udongo, na udongo wenyewe tunautengeneza hapa hapa, tunakanyaga hapa hapa, tunachukua huko mtoni huko ambao ni udongo wa mfinyanzi.
Ubunifu umeanzia wapi sasa? Ilikuwaje mpaka ukafikiria kuanza kufanya hii kazi?
Kwanza kufanya hii kazi, mwanzo niliajiriwa, nilikuwa fundi seremala. Baada ya kutokana na changamoto za useremala, nikapita pita maeneo fulani huko Mbeya, nikakuta wanafanya ubunifu huu, na mimi ndo nikaanza. Nikaona hapa kwenye useremala nikakuta kama hailipi, nikaanza ubunifu wa majiko.
Unahitaji vitu gani mpaka jiko likamilike?
Mpaka jiko likamilike kuna process kama 7 au 8. Cha kwanza unatengeneza, unakata bati, unanyosha bati, unakata bati, unakuja kukunja kwenye mashine, tunatengenezesha udongo, ndipo unalifunga. Hatua ya mwisho unapaka rangi na kuweka nondo.
Hapo jiko linakuwa limekamilika.
Hapo jiko linakuwa limekamilika.
Ni sawa na kusema inaweza kuchukua siku ngapi mpaka kukamilisha labda jiko moja?
Jiko moja, mimi sijawahi tengeneza jiko moja. Mimi hapa huwa naanza kutengeneza labda kuanzia majiko 100. Majiko 100 yanaweza kukamilika ndani ya siku 7.
Okay. Tuzungumzie upatikanaji wa material, vifaa hasa unapata wapi?
Vifaa hivi kama mabati, nikipita humo mitaani wanamowezeka majumba ya watu nitaomba.
Udongo.
Udongo na nimenunua maeneo huko mtoni huko, huko Ruaha huko nimenunua. Na mwingine yeyote atakayekuwa na shida na chochote, wale na udongo na mimi nikuuzie angalau hata gari moja, basi ndio upatikanaji wa material ndio tunakwenda hivi.
Siku 7 unaweza kutengeneza majiko mangapi umesema?
Siku 7 naweza kutengeneza majiko 100.
Hiyo kazi inaweza kuwa inahitaji nguvu kazi ya watu wangapi?
Haya majiko 100 lazima tuwe watu 5.
Kwa hiyo una wafanyakazi umeajiri.
Kuna wafanyakazi nimewaajiri hapa, nimewafundisha mwenyewe hapa.
Okay. Ni kama wangapi?
Na wafanyakazi 4 kwa hapa nilipo. Ndio.
Biashara ya kutengeneza majiko ina changamoto gani unavyoona wewe?
Changamoto ilipo hapo ni kwenye vitendea kazi. Vitendea kazi vimekwisha kuwa adimu sana. Kwa mfano mabati ni adimu. Ndio. Watu wa majirani hapa, yani kazi hii hawaithamini kabisa, kama ni mambo ya ubunifu hawaithamini kabisa. Yani kila mtu atakayemwelekeza bwana tujifunze kazi hii bwana tuwe watu wengi. Hawaithamini kabisa. Wanakuta kama kazi ya kizamani.
Na mpaka sasa hivi una muda gani tangu ulipohamia kwenye kutengeneza majiko?
Mwanzo nilikuwa natengenezea Makambako. Makambako nikahama kulingana na changamoto ya maeneo. Mpaka sasa hapa nilipo nina miaka kama 4 hivi.
Okay. Unazingatia vipi utunzaji wa mazingira unapokuwa unafanya hizi kazi zako zote za kutengeneza majiko?
Utunzaji wa mazingira kwa mfano naangalia, si ndio? Kwa mfano ninapochoma jiko. Jiko langu lazima nilichome jioni. Siwezi kuchoma mchana.
Kwa nini?
Changamoto kwa sababu ya utunzaji wa mazingira, kwa sababu mchana kunakuwa kuna jua kali. Huwezi kufanya kazi ya moto kwenye jua kali. Ndio maana inafika mahala nachoma jiko langu jioni. Na kufika asubuhi vinakuwa vimeshaiva tayari.
Unapata labda support yoyote kutoka serikalini, kutoka kwenye mabenki kwa ajili ya kukuza mtaji wako?
Sijapata msaada wowote kutoka serikalini kwa sababu walisema hela yote inayoingia ipitie benki ndio nipate kuwapa vijana wangu. Mtaji wangu ni mdogo sana.
Huwezi ukapeleka hela benki wakati mfanyakazi anahitaji ujira wake. Kwa hiyo unapochukua hela kwa mteja ni moja kwa moja hapo hapo unawalipa vijana na kwenda kununua matirio mengine, kinachobaki kinaingia kwenye matumizi ya watoto na kusomeshea watoto.
Lakini ungehitaji kupata sapoti.
Yaani ningepata sapota hapo nilipo, ningekuwa zaidi ya hapa nilipo.
Biashara yenyewe ya majiko ikoje?
Biashara ipo. Biashara ipo. Kwa sababu ukitengeneza majiko 100 ukipeleka sokoni wananunua.
Na majiko yako yana mtindo tofauti, pengine bei zake pia zikoje na soko lako liko wapi?
Mimi soko langu liko Makambako. Soko langu liko Makambako na bei ziko tofauti tofauti. Ndio.
Kuanzia kama shilingi ngapi labda mpaka shilingi ngapi?
Kuna 3500 na 4300. Ndio majiko nayotengeneza, ndio ninapojumlisha.
Wewe unauza kwa bei ya jumla.
Ndio.
Okay. Na labda umeweka nembo kwenye bidhaa yako ili kusudi labda wateja wako waweze kujua kwamba bidhaa hii niliyoitumia imetoka kwa mtu fulani, waweze kufuatilia.
Kuna nembo imeandikwa Luwemba Supplier. Ndio.
Unapata wateja hasa wa kutoka maeneo gani? Ni Makambako peke yake au na maeneo mengine?
Maeneo mengine wanaweza kafika hapa pa ofisini, bwana tumeiona nembo yako sehemu fulani, tunahitaji jiko, unawauzia, ndio hivyo. Na yale ninayojumlisha sokoni ndio yanaenda vijiji mbalimbali, ndio wao wanapiga simu kwa bwana, tunahitaji majiko yako, tumeona majiko yako yako vizuri. Uko sehemu gani? Basi nawaonyesha mahala nilipo, basi wanafika, basi tunafanya biashara.
Majiko yako wewe yanatofautiana vipi na wazalishaji wengine wa majiko?
Majiko yangu yanakuwa utofauti wake nimeweka nembo yangu kwenye udongo ndani.
Kwenye ubora labda
Kwenye ubora jiko langu liko vizuri. Liko vizuri. Lina ubora mzuri tu.
linaweza likatumika kwa muda gani?
Wasipoligongea mkaa ndani, lina uwezo kukaa mpaka miezi 7, miezi 8, mpaka mwaka. Wengine wanakaa nayo mpaka miaka 2.
Okay.
Ndio.
Ulisema kwamba unaweza kutoa fundi bure. Mwitikio ukoje na utaratibu labda kwa mtu ambaye anataka kujifunza ukoje?
Utaratibu wangu kama anataka mtu kujifunza, anamleta mtoto wake, analeta pamoja na chakula. Kumfundisha mimi ufundi namfundisha bure.
Ambayo inaweza ikamchukua muda gani mpaka kuwa fundi na yeye?
Ni miezi 4 tu. Miezi 4 anakuwa tayari ameshakuwa fundi, anaajiriwa. Na ninamwajiri mwenyewe.
Ambapo anaweza kawa anapata mshahara wa shilingi ngapi labda baada ya kuajiriwa?
Baada ya kuajiriwa anaweza kupata mshahara labda kwa mimi mshahara silipi mshahara, tunalipana kulingana na kazi iliyopo. Kwa mfano akitengeneza majiko 100 na uwezo wa kulipa shilingi 50,000 au 60,000.
Ambayo ni kazi ambayo inaweza ikafanyika kwa nusu wiki.
Hapo ni siku 8. Siku 8 anaweza kachukua shilingi 50,000 au 60,000.
Okay. Unachangia pato la taifa tunaweza kusema kwa kazi ambazo unazifanya. Ungependa kuiambia nini serikali juu ya kushika mkono kwenye huu ubunifu ambao unaufanya?
Mimi serikali, mimi ninachoiomba serikali hapa nilipofikia, nina mambo mengi ya kubuni. Kwa mfano mashine za kufyatua tofali nina uwezo wa kuzitengeneza. Tofali hizi za kuchoma za mtoni. Mimi naomba serikali niamini, inipe mkopo.
Umeshawahi labda kutafuta tafuta watu wa mabenki uone ni kwa kiasi
Nilishawahi enda NMB pale, wakasema bwana, sisi tunachoangalia ni mzunguko wako. Hela yako unayopata kwa mteja lazima ipitie benki.
walikutembelea labda wakaona shughuli unazofanya?
Hao walinitembelea, wametembelea kama mara mbili. Nilienda kuwaomba wakanitembelea. Wakasema bwana, hela yako yote inapoingia lazima ipitie benki.
Na ndoto zako ni zipi labda?
Ndoto zangu kwa mahala nilipofikia, nikipata mkopo ni zaidi, yani ni mara 10 ya hapa. Ndio ndoto zangu nilizonazo.
Unataka kuwekeza kwenye nini?
Mimi sasa nataka niwekeze kwenye majiko, kwenye mambo ya kufyatuisha tofali zile za udongo wa mtoni ambazo ni bora zaidi ya tofali zilizopo.
Na hiki kiwanda nataka kiboreshwe, kiwe kina maboresho makubwa.
Maboresho gani hayo?
Kwa mfano majengo yenyewe tulionayo ni majengo tumejenga mabati, sio majengo ya matofali. Tumeweka mabanzi kama mnavyoona hivi.
Kwa unataka uwe na majengo ya kisasa hapa.
Nataka niwe na majengo ya kisasa na kazi zangu ziende kisasa zaidi.
Ukiachana na ubunifu wa kutengeneza vigae, wewe pia ni mtaalamu wa kufanya nini?
Mimi hapa ni mtaalamu wa kutengeneza mashine za kulanda mbao. Mashine za kulanda mbao ni mtaalamu.
Umesomea au ni ya kuzaliwa?
Ni ya kuzaliwa nayo, ni ubunifu tu. Sijasoma mahali popote.
Na hizo kazi bado unazifanya mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi bado nazifanya.
Kwa kuwa Tanzania ni Tanzania ambayo imejipambana kwa ya viwanda, kwa nini usingewekeza nguvu kubwa huko kwenye kutengeneza mashine, hasa tukizingatia viwanda viko ni vingi, hasa vya kuchakata mazao ya misitu?
Ndio. Uwezo huu ninao, nina uwezo mkubwa sana wa kuanzisha kuchakata nani kutengeneza mashine. Isipokuwa sasa nguvu sina.
Nguvu ya fedha.
Nguvu ya fedha sina.
Aha.
Ndio.
Na hapa unatumia umeme labda. Unahitaji nini na nini kwa ajili ya kuongezea support ya kazi yako?
Hapa ni ili kuongeza support ya kazi yangu nahitaji mashine. Kwa mfano mashine za kukata mabati, za kunyonga mabati, ili kuendesha mambo ya kiufundi zaidi.
Tumeona serikali imekuwa ikitoa fursa kwa baadhi ya Watanzania ambao wabunifu kwenda kujifunza kwenye nchi zilizoendelea.
Ndio.
Umeshakutana na hiyo fursa, na ukikutana nao vipi utakuwa tayari?
Nikikutana nayo niko tayari, hata sasa hivi niko tayari. Niko tayari.
Umetembelea viwanda vingapi labda kwa ajili ya kujifunza hapa nchini?
Kwa nchi hii nimetembelea, kwa mfano kiwanda kiko Arusha, Iringa pale Sido, Mbeya Sido, Songea pale Sido. Kote huko nimetembelea. Lakini kote ninakotembelea, yani kwa mimi kwa ufundi nilionao, nina uwezo wa kuwa zaidi ya pale walipo wao.
Umeshawahi kualikwa labda kwenye maonyesho ukaonyesha bidhaa zako?
Nishawahi enda Mbeya pale Nane Nane, na bidhaa zangu mara nyingi alikuwa na kipindi wakati Waziri Mkuu Mizengo Pinda. Nilichukua na ngao kabisa ninayo. Kushinda kwenye maonyesho Mbeya pale Nane Nane.
Mwaka gani?
Ilikuwa mwaka nimesahau kidogo. Lakini nikiangalia kwenye karatasi yale wakati tuko kwenye maonyesho, naweza nikakumbuka mpaka ilikuwa mwaka gani.
Unafikiri ukiwezeshwa utasaidia vipi Watanzania hususan kwenye ajira?
Yaani nikiwezeshwa, mimi napenda vijana wazururaji wale wanaozurura mitaani ambao wamesoma ajira hamna. Mimi hao ndio nataka niwabebe mimi ili wapate ajira.
Okay, kwenye uwekezaji wa kuchakata mazao ya misitu umewahi kufikiria, au kwenye kilimo na kwenye shughuli nyingine umefikiria kuwekeza kwenye huko pia?
Sijawahi fikiria kwenye kuchakata misitu na mambo ya kilimo, sijawahi fikiria. Mimi nimebase sana kwenye ufundi.
Okay.
Ndio.
Sawa. Mtu anayekutazama sasa hivi labda anaweza kukutafuta kwa mawasiliano gani?
Anaweza kanitafuta kwenye namba ya 0757 65 89 97.
Mawasiliano mengine labda?
Ndio namba yangu ya simu nilionayo hiyo tu.
Okay, na unapatikana wapi?
Napatikana hapa Kidegembasi, panaitwa Kilimadweta.
Pana umbali gani labda kutoka barabarani au kama anatokea Iringa anatokea?
Hapana umbali wowote, yani akifika hapa, yani akisema nashuka kwenye kiwanda cha ubunifu wa majiko, wanamshusha. Hakuna wenye mabasi, hakuna asiye pajua.
Na utengenezaji huu ni wa msimu, labda kuna msimu fulani unakuwa utengenezi?
Hamna, ni 24 hours.
Aha.
Ndio.
Na mnafanya pia na usiku na mchana?
Tunafanya.
Okay.
Tunafanya.
Haya, sawa. Asante.
Asante.